Na gavana aliyewekwa na Urusi kuongoza jimbo la Kherson lililonyakuliwa kutoka Ukraine amesema kuwa mamlaka za jimbo hilo zimepanga kuwahamasisha watu kati ya 50,000 hadi 60,000 katika muda wa siku 6 zijazo kutokana na mashambulizi ya Ukraine kujaribu kuyakomboa maeneo yake. Daniel Gakuba anaeleza zaidi katika ripoti ifuatayo.
Gavana huyo Vladimir Saldo akizungumza kupitia jukwaa la mtandaoni la Soloviev Live amesema watu hao watahamishiwa kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnipro ili kuwaweka mahala salama na kuliruhusu jeshi kufanya operesheni zake bila vizuizi. Saldo amesema ameendesha gari katikati mwa mkoa wa Kherson asubuhi ya leo na kubaini kuwa kwa kutazama kutoka mbali hakukuwa na dalili zozote za shinikizo. Hata hivyo, ameongeza kiongozi huyo aliyeteuliwa na Urusi, alipokaribia mto aliziona boti zilizojaa watu walio tayari kuvuka mto, akisisitiza kuwa huko hali ilikuwa yenye mivutano mikubwa. Kulingana na maelezo yake, mikoa kadhaa ya Urusi imeandaliwa kuwapokea wanaohamishwa kutoka Kherson, ikitarajiwa kuwa kiasi watu 10,000 watakuwa wakisafirishwa kila siku. Mnamo siku mbili zilizopita, tayari watu 5,000 waliuhama mkoa huo wenye mapigano, amesema Saldo. Duru zinaarifu kuwa katika kipindi cha wiki chache vikosi vya Urusi jimboni Kherson vimerudishwa nyuma kilomita kati ya 20 na 30 na kubanwa kwenye ukingo wa magharibi wa mto Dnipro wenye urefu wa kilomita 2200. Huku hayo yakijiri upande wa kusini mashariki mwa Ukraine, maeneo mengine mengi ya nchi hiyo yanaendelea kukosa umeme kufuatia mashambulizi ya Urusi yaliyoilenga miundombinu ya nishati. Mfululizo wa mashambulizi ya makombora ya Urusi uliharibu mitambo ya umeme na maji katika mji wa Enerhodar ulio karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhia, hayo yakiwa ni kwa mujibu wa meya wa mji huo Dmytro Orlov. Kiwanda kingine cha kufua umeme kiliharibiwa katika mji wa Kryvyi Rih na kuwaacha wakazi wa miji na vijiji jirani katika giza. Wimbi hili la hivi karibuni la mashambulizi ya makombora na videge vidogo vinavyoharibika baada ya kupiga shabaha linachukuliwa na wachambuzi kama mbinu mpya ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuivunja ari ya raia wa Ukraine ambayo imekuwa haitetereki tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mwezi Februari. Hapo jana Rais Zelensky wa Ukraine alisema kuwa karibu theluthi moja ya vituo vyote vya nishati vya nchi yake viliharibiwa katika mashambulizi haya mapya ya Urusi yaliyoshika kasi tangu tarehe 10 Oktoba. Nchi za Magharibi zimeahidi kuipa Ukraine msaada zaidi wa mifumo ya kuilinda anga yake.